Na mikono yako. Songa hapa.
In Jesus' name.
Kuwekisa.
Powers of darkness.
Ah.
She's being delivered from powers of darkness. Powers of darkness. She's being set free. She's being set free. She's being set free from powers of darkness.
Ah!
She's being set free. Powers of darkness.
Go!
She's being set free. Come out, evil spirits.
Out!
Powers of darkness.
Out!
Come out in Jesus' name.
Out!
She is being set free.
Free. In Jesus Christ's name.
In Jesus Christ's name.
Jesus Christ's name.
In Jesus' name. She has been set free.
Free. Amen. Inuka binti. Kuna roho nyingi lakini. Unatokea wapi?
Kigogo.
Kiwapi?
Kigogo Mburahati.
She comes from Kigogo Mburahati.
Nakakea pale bado kuna roho nyingi ziko. Naendeleaje? Unatokea wapi?
How do you feel? Where do you come from?
Bunju A.
Bunju A.
She comes from Bunju A.
Mama yuko wapi?
Nani?
Mama yako.
Yupo Tanga.
Where is your mother? She's at Tanga.
Tanga wilaya gani?
Bumbuli.
Bumbuli.
Nase, mbona umechafuka sana?
You have been dirtified.
Inua mikono yako. Una jini moja inakutesa.
You have one demon that is disturbing you.
Go, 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 go. In Jesus Christ.
In Jesus Christ's name. That demon. There's a demon that has destroyed her.
Christ.
She's being set free.
Jesus.
In Jesus' name.
Out!
She's being set free.
Jesus Christ. Free.
In Jesus Christ's name.
Jesus. Out.
She has been set free.
Go. In Jesus Christ. Free. Amen. Naweza enda kaa. Amina Yesu. Sasa ni ule binti alikuwa na mtu mwanaume kama wewe, lakini na umefunguliwa mwenyewe. Amen. Enda tukaketi.
Amen.
Amen. Unasema unatokea ipi, inaitwa nini?
Kigogo Mwisho Mburahati.
She comes from Kigogo Mburahati.
Umekuja kwa njia ya mtandao?
Hapana, kuna mtu aliniunganisha baada ya kumwelezea matatizo yangu.
She was directed by somebody of telling her the problems.
Miezi 8. Mwanangu anasumbuliwa na degedege na kifua. Siku ya juzi ilimtokea usiku, ilikuwa saa 3. Ghafla alikuwa amecheza vizuri tu, kuna mdoli alikuwa ameshika umeingia chini ya uvungu wa kitanda. Sasa anakaa anainama kuchukua ule mdoli, ghafla tu ameinama mazima. Namuita Jo Jo Jo. Hakustuka, anakuja namnyanyua hivi, mtoto ameregea kila kitu.
Yuko wapi? Yuko hapa? Hiyo hali imemwanza juzi tu.
Ilimtokea baada ya miezi 3 nyuma, ikaja tena juzi ikamtokea.
Tatizo ni urithi.
She's suffering, the child is suffering from convulsions.
Baada ya hapo alikuja akakaa sawa.
Leo na siku ya 4 tangu tutoke hospitali ndo anaendelea vizuri. Nikasema
This is the 4th day since that time we came from the hospital.
Hebu mshushe huyo mtoto. Anajua sitembea?
Anatembea.
The child can walk.
Amen. The issue, nisikilize. Nataka tuongee pamoja.
Listen carefully.
Sawa baba.
Ina muda gani hii hali imetokea kwa mtoto?
For how long has it been happening?
Ilitokea mara kwanza baada ya miezi 3, ikaja ikatokea tena juzi.
Imemtokea ina muda gani? Yaani tokeo jambo
Leo siku ya 4.
Ina miaka, mwezi?
Ina miezi 6.
About 6 months it has been occurring.
Amen.
Those convulsions.
Mahali ambapo mara nyingi sometime unaenda kununua mihogo.
Somewhere she goes to buy cassava.
Simama na madam, mwangalie yule pale. Kuna mtu anafanana na yule.
Ndio.
Unaendaga kununua vitu vya kula.
Somebody resembles that lady.
Unaweza tuambia zaidi?
Buys cassava.
Unaweza tuambia? Mama mfupi.
Unaenda kununua vitu kwake na unakuja.
You buy some things from items from that lady.
Kwenye miogo kuna huwa dada wa kazi tupo naye pale, ndo anaendaga naye huyu kwenda kununua miogo.
Hapo ndio chanzo
She says that the girl goes with the house help to buy those cassava.
cha hiyo tatizo, ingawa kuna urithi pia.
But there is also some inherited spirits.
Sawa, lakini
Maana yake hilo lango liko wazi, ndio maana ilikuwa rahisi kushambuliwa.
And the door is free. That's why this child can be attacked.
Unaweza tuambia zaidi ni kitu gani imetokea? Maana Mungu anataka mfungue mtoto leo.
kwa kweli nabii, yani sijui nimefumbwa hata sielewi. Naomba nisaidie.
Yesu anataka asaidie. Unaweza tuambia kwa sababu kuna mahali ambako mnaenda chukua miogo kwa mtu anafanana kama ule, na hapo ndio source, ndio chanzo hiyo kitu.
Miogo kweli nachukua mimi, pia naenda na mdada wa kazi kununua miogo. Tunanunua miogo tunarudi nyumbani.
She says they go somewhere and buy cassava with the house help, then they go back home.
Do you know kwamba maeneo yale unakaa hakuna muda mrefu kuna mtoto alikufa.
Sikumbuki kwa sababu mimi ni mgeni huku.
Umgeni hiyo eneo.
Yaani mimi mgeni pale.
Kuna shida. Inua tu mikono yako nikusaidie.
There's a problem in the area that she dwells in.
Mtoto usiteswe na kifafa tena.
Those convulsions, epilepsy should come out.
Mguu wa kulia uwe na uzima
Let her have life in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Amen. Kile umefunga ni kitu gani?
Ni Rozari tu.
Okay. Sogea. Jesus.
She's being delivered.
Sogea hapa.
She's being delivered. She's being delivered.
Jesus Christ. Amen. Free.
She has been set free.
Nguvu ya giza kwa njia ya mihogo,
Part of darkness. From the cassava she has been taking,
na mtoto wake hatoteseka tena.
and the child shall not suffer again.
Nguvu ya giza.
Powers of darkness, she's being set free. She's being set free. She's being delivered. She's being delivered.
Jesus Christ.
She's being delivered now. Deliverance is taking place. Powers of darkness.
Go.
Powers of darkness. She's being delivered.
Go.
Spirits.
Songea mwenye maiki. Jesus. Kwa nini mmemwingia? Kwa njia ya miogo. Go!
She's being delivered. She got the spirits through eating cassava.
Oh, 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 oh.
Jesus Christ. Jesus Christ. Free.
She has been set free.
Amen. Kakae, utapata wakati kama utauliza swali, umefunguliwa. Muamini Mungu. Pigie Yesu makofi. Tumwamini Kristo Yesu kwamba ni njia ya kweli na uzima.
Believe in Jesus Christ is the truth and the life.